Mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna kundi kubwa linaingia msikitini. Sisi hatuna program nao wale. Kila siku tunasema tu kumi la kwanza watu wajazana, sijui kumi la mwisho watu wametoka. Yani kwa nini hatuoni kama kuna shida ya kuweza kuwatafuta watu wanaingia kitu gani kimewaleta, lakini pia wanaondoka wana vitu gani, tukaweza kuwapatia semina. Wakati mwingine mtu amekuja akumbana na vitu yani hata havilingani na yeye, ameingia humo mwana, hey, umeanza kuswali hata wewe pia jamaa Ramadhani mpaka Ramadhani, baada ya kwamba alikuwa ndio umpokee vizuri, uweze kumpa maneno kadhaa ambayo inawezekana atamfanya yamvutie katika dini, aweze kupenda Uislamu, apende kubaki darasani, abaki msikitini. Inawezekana ndio anapata maneno makali mazito. Anatolea mfano japo sio mfano mzuri, anasema kuna bwana mmoja aliingia msikitini baada ya kuacha kuswali muda mrefu, kuingia tu kukumbana, hey, umekuja hapa, sijui kama viatu vyetu vitakuwa na salama. Umekuja wewe, sijui kama hizi koki zitapona. Akaondoka bwana, akaenda zake kunywa pombe. Kufika kule akavunja glasi, akajisikia vibaya, akamwambia haina shida hiyo, haina shida kabisa, kaa kaa. Huku kavunja glasi ya pombe, kakaribishwa vizuri kama vile hajafanya tukio, huku hajaiba kiatu cha mtu wala hajaiba koki, lakini atuhumiwa wizi. Kwa leo tuwe na sura nzuri ya kuweza kuwabeba hawa watu, inawezekana wanaokuja. Kuna viumbe wengi tunatakiwa tuwafanyie semina mbalimbali.